Naam. Jeshi la Urusi limeripua moja kati ya kifaa kikubwa zaidi cha Ukraine ambacho kilitumwa na NATO. Basi mlipuko mkubwa umepata kurindima kama unapata kuona hapo. Hiyo ni moja kati ya drones aina ya kamikaze, basi imefanya kazi yake hivi sasa, hasara kwa NATO. Cheki mlipuko huu mkubwa umetokea huko nchini Ukraine muda huu. Basi hichi ni kipigo ambacho kinazidi kuendelea. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kuendelea kujipatia update mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Ikiwa ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Hichi ni kipigo ambacho kimetokea huko nchini Ukraine kutokana na drones ya Urusi ambayo imepata kuripua ama imepeleleza na kukibaini kifaa hicho cha NATO, basi kimeripuliwa kama unapata kuona hapa. Mlipuko mkubwa umetokea baada ya drones kupima kama unapata kuona hapa na kufanya mashambulizi ya kushtukiza, na kifaa hicho kimesababisha mlipuko mkubwa ambao umeonekana katika umbali mrefu kweli kweli, na maana kifaa hichi kilikuwa na makombora mazito ambayo vikosi vya Ukraine vilijiamini kwamba vinaenda kuripua katika maeneo ambayo yamedhibitiwa na vikosi vya Urusi, ama niseme maeneo ambayo yana wanajeshi wengi wa Urusi. Kwa maana hiyo kifaa hichi kilikuwa kinaenda kutekeleza uhalifu wake na kimegundulika na kipigo kitakatifu kimetokea kama ambavyo unapata kuona hapa. Basi mlipuko huu mkubwa ni wazi ya kwamba Marekani imepata hasara kutokana na kifaa chao hichi ambacho kimetumwa nchini Ukraine kuripuliwa na drones za Urusi. Kama ambavyo unapata kuona hapa, pia magari mbalimbali ya Ukraine yameendelea kuripuliwa na drones aina ya kamikaze. Hichi ni kipondo ambacho Urusi inaendelea kukitembeza huko nchini Ukraine. Naam, jiunge na chaneli hii kwa hii ni hasara ambayo imezoeleka kabisa pale nchini Ukraine, yani Wamarekani kuipata hasara kama hii basi ni kawaida sana tangu kuanza kwa mzozo wa Urusi na Ukraine tangu mwaka 2022 mwezi wa pili mpaka hivi leo, basi Marekani inazidi kupeleka silaha japokuwa kwa sasa hivi wanapeleka kwa siri, lakini silaha hizo zinaendelea kuripuliwa, yani vikosi vya Urusi vinaendelea kujinoma katika kulipua vifaa hivi vya Marekani ama NATO hapo nchini Ukraine. Mpaka hivi sasa Marekani inadai ya kwamba haihitaji kuongeza mzozo ama mvutano, lakini silaha zake zinaendelea kupigwa. Sijui zinafika kwa namna gani, lakini kwa taarifa ambazo tunazipata za chini kwa chini ni kwamba silaha hizi zinapelekwa kwa siri siri, kwa maana kwamba mzozo huu hauwezi kuisha hivi hivi Marekani akakubali. Basi ndo tunavyoendelea kujionea vifaa vyake hivi, kama hii air defense inapigwa kweli kweli kama hivi unapata kuona hapa, basi hichi ni kipigo kitakatifu kutoka kwa vikosi vya Urusi ambavyo vimeendelea kufanya mashambulizi kwa ufanisi mkubwa sana, hususan ni kukabiliana na silaha za NATO, silaha za wanazi ambao wanaendelea kuzipeleka pale nchini Ukraine ili kuendelea kushambuliana na vikosi vya Urusi. Urusi mpaka hivi sasa imeendelea kuwa na msimamo na propaganda nyingi ambazo zinasambazwa na mataifa magharibi. Basi bwana Vladimir Putin ameendelea kuonyesha kiburi na jeuri ya hali ya juu mpaka hivi sasa mataifa magharibi yamepanga njama ya kumkamata bwana Vladimir Putin, ama niseme mahakama hii ambayo imeanzishwa na mataifa ya magharibi, basi yameamua kupitisha swala la kumkamata bwana Vladimir Putin na kumwadabisha kutokana na kile ambacho amekifanya. Madai yao haswa yakiwa ni kwamba bwana Vladimir Putin amepata kuhamisha watoto wadogo kutoka Ukraine na kuwapeleka katika shirikisho la Urusi na hivyo kuwafanya wana wa taifa la Urusi, kitu ambacho mataifa magharibi yamedai kwamba kinakiuka sheria za vita, lakini pia ni uhalifu wa kivita. Kwa maana hiyo wanataka kumkamata mwamba huyu bwana Vladimir Putin. Lakini pia kufuatia tamko hilo, bwana Vladimir Putin, rais wa Urusi, hajapata kuhofia chochote zaidi zaidi, ameamua kuachana makavu hawa NATO na umoja wao. Basi ninakuandalia video nyingine ambayo itaonyesha kila kitu ambacho kinahusiana na sakata hili ambalo mataifa ya magharibi yameamua kupanga njama za kumkamata bwana Vladimir Putin na kumfikisha mahakamani ili aweze kuadabishwa kutokana na kile ambacho amekifanya pale nchini Ukraine.
Thank you. Please like, comment and subscribe.
Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza bata nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na
ukaandika JKG kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.